Shukuru na kuwapongeza kwa uvumilivu wenu mpaka saa hizi mko imara, hongereni sana. Lakini niseme maneno mawili matatu kwamba tulipopita kukagua miradi, kamati yangu ilikuwa na kazi kubwa tatu. Moja ilikuwa inakagua miradi inayotekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. La pili ilikuwa inakagua watu wanaotekeleza ilani. La tatu ilikuwa pia inakagua viongozi wetu waliopewa dhamana na Chama cha Mapinduzi. Viongozi wetu waliopewa dhamana na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kuchaguliwa, wapo waliochaguliwa moja kwa kuwa na malengo thabiti ya kwamba anakwenda kufanya nini, lakini wengine walikuwa wamechaguliwa kwa lengo la kwamba anakwenda kutetea maslahi binafsi, na hao pengine ndio walio wengi. Na matokeo ya haya mawili haya, baadhi ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wamekosa kuwa majasiri, wanaogopa kufanya kazi kwa kuogopa lawama. Kama ni mwenyekiti wa chama wilaya, ama anamwogopa mkurugenzi au wakuu wa idara, kwa maana kwamba yeye mwenyewe anakuwa chini ya viongozi hao, wakati chama ndio kimeshika hatamu. Hilo tumeligundua. Lakini biakira hiyo, baadhi ya wenzetu wenye viti wa halmashauri za wilaya au miji wamekuwa sehemu ya watendaji, na hivi kutowasimamia barabara wakurugenzi wetu wanaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hii tumegundua baadhi ya wilaya au halmashauri, tuligundua baadhi ya miradi haiko vizuri. Haiko vizuri kwa sababu ama mwenyekiti wa chama au ama mwenyekiti wa halmashauri wanaogopa hawa viongozi wanaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi moja kwa moja. Lakini katika hilo tumegundua baadhi ya wakurugenzi wakuu wa wilaya wana nguvu kuliko viongozi wa chama. Wana nguvu kwa sababu pengine walipwa mshahara au wana elimu, na hivyo hawa viongozi wetu wa kuchaguliwa bila kujua wamekuta kwamba wanajidhalilisha wakati wana mamlaka, wana nguvu, wana nyenzo zote za kuwasimamia hao. Hivyo leo kwa kupitia kikao hiki natoa agizo kwamba wenye viti wa halmashauri wale ambao umeunda kamati, nendeni mkaunde kamati kwa kuzibadilisha. Tumegundua baadhi ya wilaya mwenyekiti wa kamati ya fedha toka 2015 mpaka leo ni mwenyekiti huyo huyo. Zile kamati zenye fedha na maslahi anashika mtu mmoja. Matokeo yako hawa wanakoraidi na viongozi wa serikali na kuhujuma miradi na hivyo miradi kutokwisha. Naomba hili kama hamjaunda hili mkalibadilisha. Hili mkalibadilisha. Lakini lingine, viongozi wa chama vaeni ujasiri. Lawama hazikwepeki kwa kiongozi. Ukiona kiongozi anasifika, watu wa halmashauri wanampenda, ujue amepigwa huyo. Ukiona wanamsema vibaya, hawamsifii, ujue anasimamia barabara ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu, sisi twendeni tukafanye kazi tuliyoiomba. Hii kazi haina mshahara, ni kazi ya kujitolea. Tukifanya kazi hii itasaidia chama, itawasaidia wabunge. Wabunge wote niwape hongera sana wabunge, mnafanya kazi nzuri sana. Lakini huku kwa watendaji huku tunapigwa. Wabunge kutokana na kazi nyingi hamwezi mkafuatilia kila kijiji, kila kata, muda huo hamna. Muda wote mko kuomba kule juu. Kinaposhuka huku tunapigwa. Sasa watu wenye kusimamia ni wenye viti wa halmashauri, wenye viti wa kata, wenye viti wa wilaya, ndio kazi yetu. Makatibu tusaidieni hilo. Waheshimu taratibu kwamba kazi yao sio kupiga, kazi yao ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukiyafanya hivi kwa umoja wetu na tukiteza kwa 100% upinzani haupo. Lakini tukikosea haya tunapigwa mchana kweupe. Kwa hiyo mimi niwaagize viongozi wenzangu, twendeni tukayasimamie haya, tuvae ujasiri, tusimwogope mtu, tuogope na kuheshimu taratibu za Chama cha Mapinduzi.
Niseme tu niwashukuru wajumbe, mengi tumeongea hapa, hayo tuliongea basi tukayafanyie kazi ili chama chetu kiendelee kuwa imara zaidi ya jana. Na mimi nichukue nafasi hii, ndugu mwenyekiti, pia kuwashukuru kwa ziara yetu ambayo tulifanya mwezi wa tatu. Kwa kweli ndugu mwenyekiti, waliangalia wajumbe walikuja wengi sana, walifurika. Na ukiangalia kama jiografia hasa tuseme Mbozi na Momba, Haikuwa mbaya sana kwa sababu jiografia tulikaa Chitete na Tunduma, lakini ukiangalia Ileje pale ndugu zetu kama alivyosema waliongea kutoka Ikinga huko walikuwa wengi kweli kweli. Nawashukuru sana jamani. Pia niwashukuru ndugu zetu wa Songwe, fika kule walikuja watu wengi sana sana. Kweli ilionekana uhai wa chama uko imara, ndio vizuri sana. Kwa niwashukuruni wilaya zote. Tuendelee kuwa na umoja. Huu umoja na mshikamano wetu ndio utakiendeleza chama chetu. Na ziara ya mwenyekiti wetu wa chama mkoa anakuja huko.